Ndugu mtazamaji, hii ni Masifa TV na ukiwa nami Dr. A, tukiwa location, nyuma kamera yuko Zedon ambapo anakupa video kali ili kuhakikisha kwamba unatupata vyema kabisa. Na kwa siku ya leo nimekuletea msanii ambaye unamuona mbele ya kamera zetu akiwa location anafanya kazi yake, video nzuri ambayo naamini soon itakuwa hewani. Labda nitamkaribisha aweze kujitambulisha kwenye kamera zetu, maana ndo mara yake ya kwanza tunafanya naye interview au tunaonana naye. Habari za kwako?
Salama, mzima kabisa.
Nzima kabisa. Sijui labda kwa faida ya watazamaji wetu, labda wangehitaji kufahamu kwa majina unaitwa nani ya kazi zaidi.
Kwa majina ya kazi naitwa BRJ.
BRJ. BRJ, nafikiri hapa ambapo tumekukuta ni location. Sijui mchongo mzima wa kazi, sijui kazi hii inaitwaje kwanza kwa jina.
Kazi inaitwa kwa jina la Ameua. Hii hapa ni pili ya nyimbo tatu.
Okay.
Hii Ameua ni track namba 2 katika hiyo EP ya nyimbo tatu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tumeona bora tuanze na hii kwanza iende. Baadaye zingine zitafuatia.
Na labda umesema ni EP ambayo ina track tatu na ikiwa ni track namba 3 ambayo inabeba jina namba 2 ambayo inabeba jina la EP.
Hii inaitwa Ameua.
Ameua.
EP inaitwa AMJ. AMJ mimi jina langu ni BRJ. Kwa hiyo EP ikabidi nibatize jina la AMJ 4 EP.
Okay. Okay.
5 EP Plito.
5 EP. Labda niseme hii ikiwa ni EP yako, labda toka umeanza mziki hii ni ngoma yako ya ngapi?
Naweza nikasema kwa ngoma moja moja kwa nikimba yani peke yangu tofauti na kundi. Hii itakuwa ni ngoma yangu ya kwanza. Ila kwenye EP namba 2.
Okay.
Ila ni ngoma yangu ya kwanza kwa kuimba peke yangu kabisa.
Okay. Na labda hapo nyuma ukisema kwamba ukiwa unaimba mwenyewe hii ni ngoma yako ya kwanza na kwenye EP ni ngoma namba 2. Ina maana kwamba hapo nyuma ulikuwa unafanya kazi kwenye kundi au vipi?
Yani mimi bado nipo chini ya usimamizi wa kundi la kwa jina la channel yetu inayopatikana YouTube ni Focus Rado.
Okay.
Hapo awali tulikuwa tunaitwa Mabingo Band. Sasa nafikiri Mabingo Band tulifanikiwa kufanya kazi kama 4 hivi.
Okay. Okay.
Nikifikiri hizo 4 tulifanikiwa kutoa video moja. Sasa kutokana na mambo yaliyotokea yasitofahamu, ndugu yetu mmoja akawa hali haieleweki.
Ndio.
Kwa kundi ilivyolala wale wawili wakabidi wajiondoe, maana yani tulikuwepo hawa wanne.
Watu wanne.
Tulikuwepo wanne. Kwa hiyo ikabidi wale walivyoona kuwa tumechili sana hawatuelewi, ikabidi wajiondoe. Tukawa tumebaki wawili. Katika sisi wawili tulifanikiwa kufanya kazi moja inakwenda kwa jina la Historia.
Okay.
Tukafanya na video, tulifanya na Spy, ile ya kwanza pia tulifanya na Spy.
Okay.
Kwa wimbo wa kwanza, video ya kwanza utaona pale Mabingo Band. Wimbo wa pili video, naongea kwenye video achana audio, utakuta pale ni Focus Rado.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa channel yetu inaitwa Focus Rado na mimi nipo chini ya uangalizi wa Focus Rado, ila nimefanya hii kama single. Kuona channel sije ikalala. Kwa mimi nikaamua kufanya kazi mimi kama mimi kutokana na mwenzangu na matatizo kidogo.
Okay.
Tukaona kuliko kumsubiri yule hatujui matatizo yatamwisha lini. Ikabidi mimi nifanye kazi lakini wote tupo pamoja.
Okay. Na labda umesema kazi mkiwa mnafanya huko nyuma ilikuwa mara nyingi ni Director Spy. Sasa hivi labda umemchukua Tolo. Labda umeona utofauti gani ya kwa nini umefikia hatua kubadilisha director?
Yaani mimi najua siku zote kwenye kazi huwa kuna utofauti. Unajua Tolo ni Tolo na Spy ni Spy. Akili ya Tolo na Spy tofauti. Unaona? Kwa hiyo hapo mimi nafikiri kwamba inabidi tutafute idea tofauti. Idea za nyimbo zilikuwa tofauti. Ukifuatilia nyimbo tulioshoot na Spy zile mbili tulirekodi kwa maproducer tofauti. Kwa hiyo nyingine tulirekodi kwa producer tofauti. Kwa hiyo inabidi pia tufanye na producer tofauti tupate idea ya video tofauti. Mimi nafikiri iko hivyo tu.
Na labda umesema ni EP ukimaanisha kwamba baada ya mwenzako kidogo kupata changamoto imepelekea ile account sio kimya sana ufanye project mwenyewe. Na kwa nini sasa ukaamua kufanya EP nzima na wakati ukiwa kama mtu mmoja na wakati ni lazima mngekuwa watu wawili? Kwa nini hakufikia kuja na idea ya ngoma moja ukaona ni idea ya EP ni nzuri zaidi? Kwa nini hilo?
Hapo ilikuwepo hivi. Mimi nirekodi ngoma ya kwanza inaitwa Mapenzi. Inaitwa Yameua. Ngoma ya kwanza ila ni ya pili kwenye EP namba.
Ndio.
Sasa nilirekodi ngoma ya kwanza nikafikiri mwenzangu matatizo yatamuisha. Kwa ngoma ya pili ndio tufanye wote.
Ndio.
Sasa yani mwenzangu alibaki kwa vile vile tu.
Okay.
Ikabidi nifanye kazi ya pili.
Ndio.
Ndo Mapenzi, ndo track namba 1 kwenye EP. Ikabidi nifanye kazi ya tatu. Yani alitucheka akatuambia kwamba mimi nipo busy siku hizi. Kwa hiyo fanya kazi kwanza. Ila aliongea na uongozi. Tukawa tumepatana hivyo, mimi nilikuwa nimefanya hizo kazi. Kazi ilikuwa max kwamba tutoe moja moja.
Kuposti moja moja, lakini tulivyoona tumekaa kimya sana, tumechili muda mrefu. Kwa hiyo itopendeza tukitoa moja. Ile EP kwa kama kwamba ndo tuliandaa iwe EP, hamna. Ile ilikuwa emergency. Tukaona zote tujumuishe, tuziandae siku hii, siku moja.
Je, hilo hamkuona kwamba linaweza likaathiri ile tafsiri ya kuwa kundi? Kwa sababu unaposema EP ya kundi alafu ikaja kutoka au mkaizindua ikaja kuonekana ngoma zote ameshiriki mtu mmoja, hamtaona kwamba itakuwa imetoa tafsiri ya kuitwa kundi na badala yake inakuwa ni tafsiri ya mtu amefanya ni solo artist
Usolo artist umetoka ndio unatokana.
kwa mtazamo wa mashabiki?
Kweli zile nyimbo kulikuwa kuna uwezekano wa kuposti tofauti na channel ya kundi. Lakini kutokana na mimi sijaona channel, ilibidi waziposti kule kwenye channel ya kundi.
Ndio. Okay.
Na kwa kuwa bosi ni yule yule mmoja, meneja mmoja, nani mshauri mmoja, mimi nafikiri kundi ni yule yule bado tu.
Okay.
Kwa hiyo liliongelewa, alikuongelewa kwamba tulikuwa nje na msanii mwenzangu, no? Tulikuwa wote. Tukawa tumeongea tukayamaliza, akasema peace.
Okay.
Kwa tumerekodi na ndio turekodi, tulipoandaa nani cover zile za EP alikuwepo, tukajumuika wote, tukatengeneza idea pale, tukawa tumepost kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Ilitoka tarehe 5 mwezi wa 6.
Okay. Na tuliongea na Grass Dancer au nafikiri kama ilivyo hapa ni kwamba naona kuna madansa wengi pamoja na mavideo vixen wengi, labda mchongo wa kupata hawa madansa ambao watashiriki katika hii project. Kwa nini ulichagua hawa na ilikuwaje process ya kwenda kupata kundi la Grass Dancers?
Umeongea vizuri sana. Unajua uzoefu wa kazi unajua kwenye kazi.
Ndio.
Mimi kazi nilikuwa bado sijawa na uzoea nao.
Ndio.
Unaona? Uwezo ukajisifu kwa mimi na uzoefu na hii kazi wakati hujawahi kuingia kwenye ile kazi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi majukumu yote tulimwachia Tolo. Tulimcheki Tolo, tukawa tumeongea naye akatuambia vipi? Mimi nitatafuta madancers kwenye huu wimbo. Alafu madancers wa kike na wa kiume.
Ndio.
Kwa hiyo mzigo wote tulikuwa tumemwachia yeye. Au masuala ya kujua kwamba tuliwaonaje au afro dancer, sorry lakini kwa kuwarazi.
Afro Dancers.
Au masuala ya kujua tuliwaonaje wa afro dancer, ile mimi silifahamu. Yeye tulimwachia mzigo tu kwa amewatafuta.
Ndio.
Wala tukumwambia tutafutie watu fulani, watu fulani.
Kweli.
Wote ndugu zetu. Tunafanya nao kazi wote, inabidi tufanye nao kazi wote kama ndugu zetu tu.
Na kidogo kama tunavyoelewa kidogo sasa hivi imekuwa ni brand kubwa Afro Dancers. So labda niseme kwenye issue kubwa ya malipo, mambo ilikuwaje au mpaka kufikia hatua ya makubaliano kufanya kazi kwenye upande wa malipo hapo ilikuwaje?
Kwenye masuala ya malipo mimi nafikiri Grade ni mtu muelewa. Alituelewa. Unajua uwezi ukawa umejipangia bei alafu hiyo bei ukaiainisha kusema kwamba kila kundi nitakayokuwa mimi na perform kwenye video yao itakuwa taslimu kiasi hichi. Hapana, hiyo haiwezekani. Maana sio siri. Wote mnafahamu, una uwezo kuangalia channel ukajua channel inalipa haijalipa kutokana na subscribers na watching time. Kwa hiyo yeye alituona. Alimuelewesha Tolo, akamuelewesha 1 2 3, bado kundi changa. Unaona? Kwa Tolo aliongea nao peke yake, niseme hivyo. Mimi kwenye masuala ya malipo sasa nikajua kivile, maana mimi sikujumuika labda uongozi.
Na umesema sijui ngoma inaitwaje vile?
Inaitwa ameua.
Ameua. Naona ni kama vile ngoma fulani ya mapenzi hivi. Labda ma video vixen ambao naona unacheza nao, sijui nao vipi, nani alifanya mchakato wa kuweza kuwapata?
Yaani mchongo mzima tulimwachia Tolo.
Ndio amesimamia kila kitu.
Yes.
Na vipi kwenye matarajio unavyoona EP ilivyo, je, unaahidi mashabiki ambao labda watapata mzigo ambao wanafuatilia ngoma zako?
Mimi kubwa ni kwamba wazidi kunisupport, kutega sikio, wasikie ninachofanya. Unajua mwanzo ni mgumu siku zote. Kwa hiyo watege sikio tu. Mimi na mimi nitazidi kudondosha vitu vizuri, kazi nzuri, kikubwa ni kuombeana Mungu, tuwe na afya bora, tuwe wazima. Na mimi mtu akiwa mzima, uhakika wa kufanya vitu na kuvikamilisha upo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini tu wawe tayari, wakae mkao wa kula. Mimi naamini kuwa nitawadondoshia mambo. Nitawadondoshia ngoma baada ya ngoma, ngoma baada ya ngoma. Waamini tu.
Na labda EP hii inatoka siku gani? Maana tunaenda kuingia mwezi wa 7, labda mwisho au siku ya EP kutoka ni lini, kwa ajili ya kuandaa mashabiki kwenye bando, lakini pia kwa kuwa na attention kubwa kwenye EP yako.
Amuuliza vizuri sana. Yaani sisi kutokana na hatujawa na brandi, hatukufanya matafrija yote yale kusema kwamba sikukuu au tufanye kasherehe. Hizo yani hizo habari si hatukuwa nazo. Kutokana na nini? Tuliangalia kwanza bajeti yetu bado ndogo sana, kutokana na channel ilianza kulipa. Hao watu wanaofanya matafrija makubwa makubwa, masherehe, kusherekea siku ya kutoa EP zao, wanajua mfuko wao ukoje. Mimi nisikudanganye, mimi sio mtu wa kujibrandi mambo ya uongo ambao sina. Wale watu ukiona wanaweka masherehe vile, wana maana yao na wanajua kitu yani kipi wanachokifanya.
Kipo nachokifanya yeye. Kwa hiyo mimi sitaona kwa yule kaweka sikukuu ya nani ya EP yake na mimi niweke hivyo hivyo. Hapana. Mimi naangalia mfuko wangu ukoje, je, nalipa? Usifanye kitu ili kuonesha watu tu. Hamna, mimi sipo hapo kuridhisha watu. Mimi nipo hapo niridhishe nafsi yangu, kile nafsi yangu ninachotaka, peace. Lakini sijiongea kwa ubaya. Mashabiki wangu mnaweza mkanielewa nachoongea.
Ndio. Kwa hiyo siku kamili kabisa ya kutoa EP bado haijakuwa rasmi.
Siku kamili nimekata kauli. Siku kamili ina maana kwamba mimi sikuwa na uwezo kupromote au kujipromote kwenye media yoyote au kufanya sherehe. Kwa hiyo mimi niliachia EP yangu ilikuwa tarehe 5 mwezi huu ambao bado tunao. Ndio niliachia.
Ndio.
Kwa wale majirani jirani bado, kwa kuwa umaarufu ndio hivyo tena, unahitaji muda, ndio walio tufuatilia na wakajua tarehe za sisi kutoa EP, tukawa tumetoa EP.
Ndio.
Ilikuwa ni EP ya bahati mbaya, sio kama tumeiandaa.
Okay.
Yaani kama nilivyoeleza hapo mwanzo.
Kwa ina maana tayari audio zimeshatoka.
Zishatoka.
Na vipi sasa kwenye utaratibu wa kutoa video, utatoka moja baada ya nyingine au vipi?
Yaani kama kawaida itatoka moja baada ya nyingine. Ila tumeona tuanze na hii kwanza.
Aya, asante ndugu mtazamaji, nafikiri tumepiga mastori na mwanetu nani tena ndugu yangu BRJ ambaye ni msanii ambaye amekuja kabisa.
BRJ.
Naomba tuweze kumsupport kwa sababu hawa ni vijana ambao wamekuja na wanatafuta nao nafasi, bado wanaendelea kujitafuta, na sisi ndo kuwapa nafasi ili nao waweze kufikia ndoto ambao wanataka kuifikia. So hii ni Masifa TV ambayo ni kiwanda cha burudani na sauti ya jamii, na hii ni nafasi ambayo tupo katika burudani kuhakikisha burudani tunashika mtu mmoja baada ya mwingine ili kufikia mafanikio na ndoto ambayo naye anitafuta kwa siku zote. Ulikuwa nami Dr. A, sauti ya dhahabu, na nyuma ya kamera yuko ndugu Zedon ambaye anatupa picha kali, lakini ambaye anahakikisha kwamba unapata kila ambacho unakitaka. Asante sana, bye bye.